Na kurudisha baraka zilizopotea.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 hadi 26. Yoeli 2:25 hadi 26.
Yoeli 2:25 hadi 26. Maandiko yanasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu.
na parare na madumadu na tunutu. Jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu,
Jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu,
nanyi mtakula chakula tele
nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu
na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu.
aliyewatendea mambo ya ajabu. Neno la Mungu linasema ya kwamba nami nakwenda kuwarudishia hiyo miaka iliyoliwa na parare, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu.
Amen. Amina. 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 Amina.
Jeshi kubwa ambalo limetumwa kwa ajili ya kupukutisha mafanikio ya mtu, kwa ajili ya kupukutisha baraka za mtu, kwa ajili ya kupukutisha ustawi na heshima ya mtu.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Neno kurudisha maana yake kuna kitu hakipo kwenye eneo lililokusudiwa kiwepo.
Ndio. Amina.
Neno linaposema nitawarudishia, maana yake kuna vitu ambavyo Mungu akitazama anaona vipo kwenye eneo ambalo alikusudia viwepo.
Ndio. Amen.
Kuna vitu ambavyo vimepotea kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Inaweza ikawa ni ndoa imepotea, inaweza ikawa ni biashara zimepotea, inaweza ikawa ni huduma imepotea, inaweza ikawa ni afya ya mtu imepotea, inaweza ikawa ni nyota imepotea, inaweza ikawa ni kibali kimepotea, inaweza ikawa ni uzao umepotea.
Ndio. Amina. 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 Amen. Amina. Amina.
Kila unapojaribu kutafuta ili uone kama uzao utakaa sawa, lakini mambo hayaendi, kwa sababu kilichopotea kilichopotea manake kinaondolewa kwenye eneo au nafasi iliyokusudiwa kiwepo.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Biashara zitastawi, akilima ardhi zitampa chakula, ardhi zitatoa mazao.
Amina. Amen. Amina.
Lakini ilitokea siku moja shetani akasababisha mabaya juu ya Adamu.
Ndio. Amina.
Maandiko anasema Adamu alipomkosea Mungu, alipomkosea Mungu, aliondoka kwenye ile eneo, aliondoka kwenye ile location, aliondoka kwenye lile eneo ambalo Mungu alimweka.
Ndio. Amen. Amina. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na alipoondoka kwenye lile eneo, Biblia yangu inasema Mungu aliposhuka ili kuzungumza na Adamu, ili kumpa maelekezo Adamu, alikuta kwenye eneo la mahali alipomwekea hayupo, Na wakati alipokuta hayupo, ilibidi aanze kumtafuta.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amina. Hayupo. Ndio. Amina.
Maandiko anasema Mungu akaanza kumtafuta.
Amina.
Wakati anamtafuta, sauti kasikika ikisema, Adamu, Adamu, uko wapi?
Ndio. Ndio.
Adamu, Adamu, uko wapi?
Uko wapi?
Adamu aliposikia ile sauti, akasema, Bwana, nipo huku, Kwa maana niliposikia sauti yako, nilikimbia ili nijifiche, Nilikimbia ili nijifiche.
Ndio. Niko huku. Amina. Nijifiche. Nijifiche.
Nataka nikwambie kwamba kuna nguvu ambayo inaweza ikakimbiza vitu vilivyoko kwenye maisha yako, vikatoweka vikaenda mbali ya kusudi la Mungu.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Amina.
Kuna nguvu ambayo Mungu alishuka nayo, na ile nguvu ambayo Mungu alishuka nayo, kumbuka Adamu tayari alikuwa ameshakuwa ndani yake na uovu.
Ndio. Ndio. Amina.
Kuna uovu ulikuwa umeshakaa ndani yake.
Amina.
Kwa aliposikia nguvu inashuka, yule uovu ulio ndani ya Adamu ukaogopa sana.
Ndio. Amen. Amina.
Ukaogopa sana.
Ukaogopa.
Adamu akakimbia.
Ndio.
Adamu akakimbia, Akajificha.
Akakimbia. Amina.
Mungu akamwambia Adamu, uko wapi?
Uko
Mwambie jirani yako, baraka zako ziko wapi?
Baraka zako ziko wapi?
Ndoa yako iko wapi?
Ndoa yako iko wapi?
Mafanikio yako yako wapi?
Mafanikio yako yako wapi?
Kazi yako iko wapi?
Kazi yako iko wapi?
Maana mpaka Mungu anauliza kwamba leo ni siku yawezekana ni nafasi ya kifedha umeipoteza.
Maana mpaka Mungu anauliza umeipoteza. Ndio. Amina. Amina.
Unaishi maisha sio ya kwako.
Amina.
Unaishi tofauti na ndoto zako.
Amina.
Unaishi tofauti na maono yako.
Amina.
Kwa sababu umepoteza baraka.
Ndio.
Kwa sababu Kwamba alikuwa haoni alipo, si kwamba alikuwa haoni alipo.
Kabisa. Amina.
Mungu alijua kabisa hayupo Adamu kwenye eneo ambalo nilimuweka ili astawi akiwa kwenye hilo eneo, ili afanikiwe akiwa katika hilo eneo, ili mambo yake yanyoke akiwa katika hilo eneo, ili mambo yake yaende akiwa katika hilo eneo.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Mungu alikuwa anamuuliza, kwa nini umetoka
Ndio.